Ni baraka ya Mungu ambayo huwa inatutetea. Mkristo wa sasa na katika uchumi huu, nalikuombea katika jina la Yesu. Kama kuna chochote unapaswa kutamani katika maisha haya, basi na ikafanyike kuwa baraka ya Mungu. Laiti mtu angeliomba na aseme, Baba, kwa jina la Yesu, nalikuomba unibariki sasa. Maandiko yanasema katika Hesabu katika mlango wa 22, mfalme wa Moabu akaangalia akaona wana wa Israeli wanakuwa kwa idadi kubwa, wanakuwa katika maendeleo, wanapanua kiserikali, wanapanuka kijeshi, wanapanuka kiuchumi. Akaangalia na akaitana na kansoli yake katika private meeting yake, akawaambia hawa watu, ikiwa hatutafanya kitu, jinsi wanavyoendelea hivi, watafika pahali watukule kama mburukenge, watatumaliza na tumalizike kabisa. Huyo ni Balaki mfalme wa Moabu anasema. Sikiliza mpango ambao alikuwa nao, akasema nalipenda sana niwapige hawa watu, kisha niwapinge wasipate kuendelea, ila najua vizuri siwezi nikafaulu dhidi yao, silaha zangu haziwezi kupenya juu ya maisha yao, kwa sababu kuna baraka ya Mungu juu ya maisha yao. Naliomba katika jina la Yesu, Baba, na baraka yako ikatue juu ya maisha yangu kama mtumishi wako. Bariki hawa wachungaji, bariki hawa waimbaji, bariki hawa wazee wa kanisa. Naliomba katika majira haya pamoja na mwaka ujao na miaka mingine iliyoko mbele zetu, transforming grace, tukue transformed to a level where we will worship the name of the Lord together with the blessings in our hands. Yaani tumwabudu Mungu sio kwa sababu ya shida, lakini tumwabudu Bwana pamoja na baraka zetu. Tunamlilia Bwana machozi, watoto wetu wako shuleni, tunapiga magoti tunamwabudu Bwana, bado tunafanya savings, tunamwabudu Bwana, pesa iko kwa mikono yetu. Naona generation ambayo inaenda kumwabudu Bwana, pesa zikiwa kwa mikono yao, opportunities zikiwa kwa mikono yao, milango ikiwa imefunguka mbele zao. Naona watu wanaenda kumwabudu Bwana wakiwa pamoja na afya yao. Nalikuombea kwa jina la Yesu, sawa na jinsi ambavyo wana wa Israeli walivyoambia Farao, ndio umeturuhusu kuondoka, lakini nataka ujue hatuendi peke yetu, tunaenda na vyetu vyote. Wokovu sio udhaifu, pokea mali kwa jina la Yesu. Wokovu sio udhaifu, pokea mke mzuri kwa jina la Yesu. Pokea furaha ya maisha. Maandiko yanasema ya kwamba Balaki akasema siwezi nikawapinga, maana baraka ya Mungu iko juu ya maisha yao. I come from a very hard family. Natoka kwa familia ya uchawi, waliyataka maisha yangu. Pastor alishindwa kunisaidia, maana aliwaogopa. And some point alipata kucompromise, alifanyika rafiki wao. Ni baraka ya Mungu imenikomboa, ni baraka ya Mungu imeondoa kifafa katika maisha yangu. In other words, baraka ya Mungu ni silaha ya ukombozi. I desire that I am blessed. Hallelujah.